J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, niko na mchambuzi hapa wa soka Zuberi Mkalaboko. Tunazungumzia kile ambacho kinachoendelea hivi sasa katika ulimwengu wa soka la hapa nyumbani Tanzania, na kikubwa tunaenda kuzungumzia ishu ya Clement Mzize. Imekuwa trending sana. Kuna watu wanasema kwamba Yanga Afrika ndio wanambania Mzize, lakini kuna wengine wanasema management ndio kikwazo kwa Mzize kwenda kucheza nje. Zuberi Mkalaboko, maoni yake ni yapi? Tutaenda kwa pamoja hapa, lakini wewe ni watatu, sisi tukiwa wawili hapa, unaweza kuachia komenti yako ikawa ni vizuri kabisa. Kaka Zuberi Mkalaboko, habari za asubuhi?
Bwana safi.
Shwari kabisa.
Niko poa, niko poa.
Bwana, tumekutafuta. Issue ambayo inaendelea hivi sasa ni kuhusu Clement Mzize. Issue yake imekuwa kama haieleweki hivi, ikidai upande wa management yake wanasema mchezaji anahitaji kwenda kucheza nje. Yanga Afrika inaonekana ndio kama kikwazo, lakini Yanga Afrika wao wanaona mchezaji wao kwa kile ambacho kama thamani haiko sawa kuuzwa kwa thamani ile. Wewe maoni yako kwenye hili ni lipi?
Jasmine Razak kwa Mzize alichagua mfupa, sasa hivi anatamani steki.
Alichagua mfupa, sasa hivi anatamani steak.
Steki. Tafsiri yake ni nini? Mzize ana mkataba na Young Africans wa miaka miwili. Yasmin ni mwakilishi wa Mzize kwa maslahi yake kwenye klabu. Ofa yoyote inayokuja ni lazima hizi pande mbili, tatu, ni mbili sasa, ziwe sehemu ya kunufaika. Upande wa mchezaji, upande wa klabu. Na ofa za namna mbili. Hata ofa inapokuja kwa mchezaji lazima ipeleke klabu kwa sababu wana makubaliano ya mkataba. Hata ofa inapokuja kwa klabu lazima watairejesha kwa wawakilishi wa mchezaji pamoja na mchezaji ili wafikie makubaliano. Lakini ofa ipi? Ni ofa ambayo itakuwa ina thamani inayofanana na klabu pamoja na mchezaji. Unajua Yasmin Razak ni meneja asiyejua thamani ya mchezaji wake kwa hiki kinachoendelea. Kwa sababu ofa ya kwanza kutoka Al Masry ilikuja ofa ya dola 600,000. Sawa. Inaweza kaonekana ni fedha nyingi sana na inamfaa Mzize. Lakini Mzize anacheza kwenye klabu ambayo imefikia sasa hivi inaweza kusajili mchezaji wa dola 600,000. Emmanuel Ekue kasajiliwa dola 600,000. Thamani ya Mzize ni kubwa kwenye klabu kubwa kama Young Africans. Na offers zinakuja nyingi sababu klabu ishajitengenezea branding. Ishajitengenezea thamani. Na wakala yeyote duniani anatengeneza thamani ya mchezaji wake auze kwa gharama kubwa. Sio amuuze mchezaji kama maandazi yaliyochacha yawahi kutoka kwenye kikapu ili yasikutane na maandazi mengine asubuhi. Anachokifanya Yasmin Razak ni kumuuza Mzize kama maandazi yaliyochacha. Kwamba bwana huyu twende kama tukampige mtu. Yoyote anayekuja tuuze haraka haraka. Young Africans wanamuuza Mzize kama bidhaa walioitengeneza yenye thamani kubwa. Kwa wanasubiri ofa kutoka maeneo mbalimbali. Na sio wanasubiri tu, ziko ofa na wanataka kuzihakiki ipi itakuwa salama kwao. Sasa kwa nini kumekuwa kuna shida? Kuna shida kwa sababu moja. Inaonekana kuna mawasiliano hafifu sana kati ya uongozi wa Mzize na Yanga, na hakuna kuaminiana kati Mzize na viongozi wake. Kwa sababu ukimsikia Yasmin Razak ni kama anaituhumu Yanga haitaki kumuuza Mzize. Ukiwasikiliza Yanga ni kama wanasubiri kupata ofa nzuri ili wamuuze Mzize kwa maslahi yake na upande wa club, kwa sababu tayari ni mchezaji ambaye anatoka klabu kubwa na mahitaji yako mengi. Lakini tunajiuliza, meneja wa mchezaji ni kupandisha thamani ya mchezaji ama ni kutaka mchezaji auzwe haraka haraka? Hapo ndio panakuja hapa na kufikirisha. Kwa haraka haraka ukifuatilia unagundua liko tatizo mahala. Yasmin anapenda sana kutumia media pressure.
Media pressure.
Lazima anapenda kutumia. Utaona sakata la Faisal. Hawa si ndio walimuingiza mkenge Faisal hao. Mchezaji ana mkataba, wakaaminisha ana mkataba mpaka rais kaingilia kati. Akasaidia. Hili la sasa lipo katika muktadha huo. Lakini shida iko wapi? Shida ni kweli hawataki kumuuza Mzize Young Africans, ama wanataka kumuuza Mzize kwa thamani nzuri? Kama thamani nzuri, wewe ndio mwakilishi wa mchezaji. Si mkae pamoja, mkae muelewane, mtengeneze hayo mahusiano ambayo yalete tija. Hayo yote hayafanyiki, lakini pressure inawekwa kwenye eneo moja kwamba mchezaji hataki kuuzwa. Juzi tumetoka kuzungumza dola 100,000 hapa. Iko ofa ya dola milioni 1. Fasili yake bila subira manake singefika. Ndio maana nikasema kwamba Yasmin hajui thamani ya Mzize. Ndio maana panatengenezwa mgogoro. Haya ndio mambo ninayotazama. Lakini kwa kweli ili sakata linahitaji utulivu wa maridhiano baina ya pande zote mbili, kwamba bwana tunakwendaje, tunaondoka. Na nilikuwa sitegemei kuona wakala analazimisha mchezaji auzwe tu. Yaani sio maboga kwamba yataoza.
Kwa thamani hii Mzize atakibaki Yanga itapanda thamani yake. Sasa auzwe kimkakati na heshima, auzwe kwa faida ya kila upande. So muuze tu. Nchi hii kumiliki mchezaji wa dola 600,000 Yanga wana uwezo. Emmanuel Ekue, Stefan Aziz Ki. Sasa mchezaji wa dola 600,000 nchi hii sio mchezaji wa thamani kubwa. Ni ushamba tu wa biashara za mpira. Yanga wanamiliki wachezaji wasiopungua watatu wa dola 600,000. Kwa hiyo Mzize anaweza kuwa miongoni mwa wachezaji wa thamani hiyo. Kwa kumtoa kwa dola 600,000 kwao ni hela ndogo.
Sasa wamepata ofa ya dola milioni 1 inasemekana kutoka Esperance de Tunis. Hapo unaona Young Africa wataenda kumuuza maana thamani kama imepanda.
Nasema wanataka kumuuza kwa bei ambayo reasonably. Sio hii ya kupush na kuforce dola 600,000. Yanga wanahodhi wachezaji wa dola 600,000 wasiopungua watano kwenye timu yao. Yaani mtu anataka kuuza kitu kwa thamani ambayo unayo, alafu mchezaji ambaye kwako ana faida kwenye timu. Ndio maana wakawa wanasubiri ofa zilizotakata. Lakini shida ya management yake inamchukulia Mzize kama maandazi yaliyochacha. Yasmin anamchukulia Mzize kama maandazi yaliyochacha, wasio kashtukia.
Kwamba tuyauze aende.
Tuyauze aende. Kwa ofa yote inayokuja tuuze, lakini wenzake wanamuuza Mzize kama bidhaa yenye thamani kubwa.
Na kwa nini tunaona wachezaji wake mara nyingi ndani ya Young Africans pale ambapo anapoondoka inakuwa ni kama kuna mvutano, ni Young Africa wanatengeneza mazingira kwa huyu meneja?
Maslahi. Mchezaji yoyote kwenye mkataba lazima kuwe na mvutano wa kimaslahi. Maslahi yanatazamwa katika uzito mkubwa, na ndicho ambacho kinaonekana. Kinachovutana sasa hivi ni maslahi. Anaondoka kwa thamani gani? Yanga msimu huu wamefanya biashara ya wachezaji wangapi? Wamemuuza Aziz Ki kiasi gani cha fedha? Walivyokuwa reasonable wamemwacha. Walimuondoa Mayele. Kwa hiyo wanachokipigania wao ni maslahi, ila sio kuwashinikiza wapate maslahi madogo tu kwa kuwa atakwenda nje. Nje kuna working permit, nje kuna ICT, kuna mambo mengi, vibali unaenda kulipa, kodi ziko juu. Kwa dola 600,000 ni hela ndogo kwa mchezaji wa Kitanzania kama Mzize kwa fomu yake.
Yeye binafsi anasema mchezaji yuko tayari kuondoka, amesema.
Sasa mchezaji yuko tayari kuondoka sana mkataba na timu. Vunjeni basi mkataba.
Anasema yeye anadai kwamba alishaongea na mchezaji, alisema msimu huu atacheza kwa juhudi kubwa ili kipatikana klabu aondoke ndani ya Young Africa, na ndicho ambacho mchezaji alichofanya. Yaani kwamba mchezaji anatamani kwenda kupata changamoto nyingi.
Nimekwambia Yanga hamna mahala wamesema waamuzi Mzize, ila wanaangalia maslahi ya mchezaji katika mauzo yake. Na ugomvi sio kumuuza mchezaji, anauzwa kwa thamani gani? Razak shida yake kuuza tu, hata 200 mumuuze. Wale wanataka kumuuza kwa faida.
Hapa management ndio ambayo inamfelisha Mzize, sio klabu.
Mzize anaharibiwa na Rasmi Razak. Ni meneja mbebesha watu lawama. Huyu ni mkanga mbuyu, anataka watu watafune. Mwisho wa siku wanaokwenda kukubaliana ni Mzize na Yanga. Yasmin faida yake Mzize akiuzwa ndio atapata 10% ya umeneja wake. Lakini yeye ndio anayemharibia Mzize Yanga. Walimharibia Faisal mpaka rais kaingilia kati. Huyu anaingia kwenye mgogoro.
Ile ya kuingia kwenye mgogoro.
Akuingia mgogoro mkubwa sana. Lakini huyu ni manager ambaye anatengeneza migogoro. Na hawa ndio walimharibia mpaka kocha wa timu ya taifa wakati fulani. Wakawa wanamuita dalali. Ukigombana nao lazima kutafutia pressure. Na kuna watu waandishi wanatumika kutengeneza pressure ambazo zaidi. Juzi sio kuna auzo dola imetoka dola milioni 1 sasa. Sio aibu yao hii.
Na watu wanazungumza, wanasema asipouzwa sasa hivi msimu ujao atakuwa kwenye kiwango kile kile, ataweza kuuzwa kwa thamani kama hii.
Mchezaji umtabiri kufa. Hizo ni roho mbaya. Msimu ujao utakuwa na kiwango kile kile. Wewe ulivyo sasa hivi kesho utakuwa unaongea. Kwa nini tuizungumze kesho wakati tuko kwenye leo? Oh, atakuwa na kiwango kile kile. Sasa hivi mnapomlazimisha na kiwango hicho hicho. Chukua chako mapema. Kwa hivyo ukiangalia Babu Ali, shida ndio iko hapo. Shida ndio.
Imekuja thamani ya dola milioni 1 sasa na bilioni 2 ambayo Young Africa ikisemekana walikuwa wanahitaji. Watauza, na naona jana wametengeneza pale bango, wamesema hawauzi.
Ofa imekataliwa, wanatuma ujumbe kwa wakala huyu manager wa mchezaji kwamba yeye ana mamlaka ya kuengineer mauzo ya Mzize. Mzize ana mkataba na Yanga. Yanga ndio sehemu ya mauzo ya Mzize. Hilo mbona lihitaji hata elimu?
Mtu ukisema na mkataba maana yake wana makubaliano ya kisheria. Hawezi kuuzwa kwa sympathy ya kuwaita vyombo vya habari, watu watengeneze makala, waandike kwenye peji zao kwamba Yanga haifanyi vizuri, Yanga sio ina roho mbaya. Si ndio Faisal ya? Yanga wana roho mbaya wakati mtu kakubali mkataba na club. Kwa hiyo haya mambo ya kutumia public sympathy kwa meneja ni udhaifu mkubwa. Daili kwa sababu nchi yetu haijazoea kufanya biashara za wachezaji. Kwa hiyo deal nataka lionekane kama deal baya sana. Juzi juzi tumemwona Victor Gyökeres, watu wametengeneza thamani yake. Victor Gyökeres, watu wametengeneza thamani yake. Florian Wirtz, watu wametengeneza thamani yake. Nico Williams, watu wanatengeneza thamani yake, branding yake, wanatumia mpaka fedha kutengeneza branding ya wachezaji. Nyinyi huko mnashinikizana kuuzana kila kienyeji yenyeji kama mtu anatoa nyanya Iringa, zisije zikaozea njiani. Meneja wa Mzize anataka kumuuza Mzize kama nyanya akazitoa Iringa.
Namshambulia sana meneja, naona watu waluka upande wake ni wachache sana.
Anachokifanya akiwe kusawa. Yeye si ndo meneja? Akakae na huo upande sasa. Akaushawishi kwa tuchukue dola 600,000 hizi. Wenzako wanakataa hela ni ndogo. Sasa wakikataa hela ni ndogo, si usubiri kubwa. Kama hutaki mkaeni kubaliane bwana, sisi tunaitaka hiyo hiyo. Nadhani kuna shida mahala.
MKALABOKO, kwenye engo nyingine tuangalie kwa haraka haraka bwana. Upande wa Yanga Afrika na Simba Sports Club tayari kwenye draw ya CAF kule, CAF Champions League tayari wamepata wapinzani ambao wanaenda kucheza nao. Kuna mtu anacheza na klabu kutoka Angola, hapa ni Yanga Afrika, si ndio? Wiliete, lakini pia kuna Simba Sports Club, yeye anacheza na klabu kutoka Botswana kule. Hawa kwao ni wapinzani wa aina gani?
Niko tazama Simba ni nywele kwenye afro kwa Gaborone. Nywele kwenye afro. Yaani tunasema ni mkasi kwenye afro. Nywele kwenye afro, si nywele hizo. Simba kwa hawa Gaborone ni mkasi kwenye afro, utapita tu fya fya fya. Quality ya Simba, rekodi ya Gaborone, japo football ina matokeo yake, lakini sioni mahala ambako Simba wanaweza kupata wakati mgumu kwa sababu ya experience wise yao. Sambamba na Young Africans kwa Wiliete kutoka Angola, ubora wa vilabu vyetu na ubora wa timu wanazo kushindana nao ni vitu viwili tofauti. Timu zetu zimejitengenezea tabaka zuri na naamini zinaweza kupata matokeo mazuri. Hiyo ni eneo ambalo sina shaka na quality ya timu yetu, isipokuwa umakini tu. Wakati fulani tulishawahi kuondolewa na timu za matabaka kama hayo kwa sababu ya kucheza nazo kwa kuamini tumeshinda nje ya uwanja, lakini kwa discipline inatakiwa, sababu michuano hii hizi timu nazo hazijafika kwa bahati mbaya, kwa hiyo lazima ichezwe kwa tahadhari kubwa. Lakini kwa records, ubora wa hizi timu naona kabisa ni mkasi kwenye nywele, mkasi kwenye nywele, utapita tu, utapita tu kwa Yanga pamoja na Simba.
Mimi nikushukuru sana bwana Mohamed, bwana Zuberi MKALABOKO.
Nami nikushukuru pia.